Kimani tehera hau, Kimani tehera hau, Kimani.
Oh, nyamazeni bana.
Sema ongea basi. Kimani umetoka Gacie.
Haya, anza hiyo.
Jana story vizuri.
Umetoka wapi?
Jina.
Umetoka wapi Gachie? Nani amewatuma?
Cornelius Bulinda, nimetoka Gachie.
Nani amewatuma?
Nimekuja kwa sababu ya shughuli ya Mheshimiwa Timu Kawanjiku.
Timu Kawanjiku. Na sauti.
Naongea. Nimekuja huku kwa sababu ya Mheshimiwa Kawanjiku. Mtaniruhusu nikae?
Hapana, simama hivyo.
Nataka kuongea.
Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya mkora aliyetumwa kumwangamiza Gachagua aweza kupatikana. Kabla tujaendelea, so kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Mojawapo aliyokuwa ametumwa kumwangamiza Gachagua aweza kushikwa na kusema ukweli. Anasema kuwa Kawanjiku mbunge mmoja wa mbunge ndiye ambaye aliyowalipa kuweza kumwangamiza Gachagua. Mshtakiwa huyu aliposhikwa alipigwa hadi akasema mwenye ambaye aliwatuma, na akasema walipewa kazi ili waweze kumwangamiza Gachagua asiweze kuingia katika kaunti wa Kagio. Anasikika akisema kuwa walitumwa waharibu magari za Gachagua, kupiga walinzi wake, kuharibu kila kitu na wahakikishe kuwa Gachagua asiweze kufanya mkutano ambayo alikuwa ameupanga huko Kagio. Anasema kuwa waliambiwa wasijaribu kusema lolote, ni wajichunge wasije wakapatikana juu akipatikana na aseme ukweli atakuja kutafutwa na uwawe. Atakayepatikana atang'ang'ana tu peke yake, ajitoe kwenye shida peke yake, hakuna mwenye atamsaidia. Anasema kuwa Kawanjiku alipeana amri kuwa Gachagua avamiwe na asiweze kuweka mkutano hapo. Picha hili linaonyesha vile ambavyo Gachagua aliweza kuvamiwa na watu wake pamoja na mshtakiwa aliyekamatwa. Acha tumsikize, tuione.
Tan, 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 tan monka. Kisha. Chukua. Twende.
Ruka.
Aho kumira kuriu. Kumira. Si nilikwambia walikuwa wametunga.
Ndio.
Kimani tehera hau, Kimani tehera hau, Kimani.
Oh, nyamazeni bana.
Sema ongea basi. Kimani umetoka Gacie.
Haya, anza hiyo.
Jana story vizuri.
Umetoka wapi?
Jina.
Jina. Cornelius Bulinda.
Umetoka wapi Gachie? Nani amewatuma?
Bulinda. Cornelius Bulinda, nimetoka Gachie.
Nani amewatuma?
Nimekuja kwa sababu ya shughuli ya Mheshimiwa Timu Kawanjiku.
Timu Kawanjiku. Na sauti.
Naongea. Nimekuja huku kwa sababu ya Mheshimiwa Kawanjiku. Mtaniruhusu nikae?
Hapana, simama hivyo.
Nataka kuongea.
Kufanya nini hapa?
Wache niongee.
Sasa Gachie, ulikuwa umelipa nani?
Wapi?
Hivi.
Umetumwa.
Turenda mũndũ ũyũ rĩ arie nĩguo ũyũ gakiribu kega ngoja kwanza ile iguane kĩ
Unaongea.
Watu wenu wa nani?
Githĩ tiguo arauga na rĩrĩ gũtinda ũkĩmũcokerera ũndũ tarĩ mwana ah.
Eh? Eh?
Na uongee na nguvu ndugu.
Security wa nani? Nataka tu tukusikize.
Wa Kawanjiku.
Ha?
Kawaji, oh, hebu chukua vizuri.
Oh, Kawanjiku.
Sasa mimi sijalipwa.
Mlikuwa mmelipwa pesa ngapi?
Nimeambiwa tukuje huku, maybe tip itapatikana tukirudi huko.
Ah, tip.
Sasa sijui kama ni tip gani.
Kwa hivyo wewe ni Kawanjiku. Kwa sababu wewe ni mwanaume kama mimi.
Amejiongea.
Hutaguswa na mtu.
Hautaguswa na mtu.
Ili uone hatuna haja na
Is not safe. Government withdrew security from him despite his senior status in the country. Despite the fact that he was removed from office, he commands a serious following in Kenya. Millions of Kenyans are behind him. Hence, he is a senior leader who deserves protection because of his seniority in public service and his key role in determining the next presidential election. William Ruto has declared war on Rigathi Gachagua because he has lost the mountain and he is very bitter. And I heard him yesterday saying that nobody should come between him and the mountain. He is the one who ditched the mountain. He betrayed the mountain. He persecuted the mountain. He turned against the mountain. And he is very bitter that he has lost the largest voting bloc in Kenya, and he blames me for it. And he has been on a very serious mission to divide the mountain. In Mount Kenya East and Mount Kenya West, sometimes he is telling Kiambu to get out of the mountain. He would like to divide our vote so that it's inconsequential. I've been very aggressive in going round the mountain, telling our people that they cannot be divided, and he wants to stop me from doing that. As a result, working with the members of parliament, goons and a police escort have been unleashing violence on
Hey, watu ya Nyeri tumaliza, tumesikizana mambo ine. The first resolution ni kwamba 2027 watu ya Nyeri Town na watu ya Nyeri County tunapeleka Kasongo nyumbani. Wangapi wanakubali? Number 2, tumekubaliana wasaliti wote wa jamii yetu, wale walitusaliti na kusaliti watu wetu hapa Nyeri, wataenda nyumbani na Kasongo. Wacha nione. Number 3, tumekubaliana ya kwamba Nyeri County ni DCP territory. Tumekubaliana. Number 4, tutakuwa na free and fair nomination. Watu watapigania tikiti wa DCP mpaka hao majenzi. Na nyinyi majenzi, tafadhali mkuje mchukue viti. Nyinyi ni watu wengi, na nyinyi hapana viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa leo Gen Z. Tumekubaliana. Kwa hivyo tutakuwa na free and fair nomination. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania.